Waziri wa Kilimo, Umwagiliaji, Maliasili na Mifugo, Mheshimiwa Shamata Shaame Khamisi amesema michezo ni ajira, hivyo amewataka vijana kuitumia fursa hiyo katika upatikanaji wa ajira na badala yake waweze kuondokana na vitendo viovyo. Ushauri huo ameutoa wakati wa uzinduzi wa ligi ya Mgeni Ndondo Cup wilaya Micheweni uliofanyika katika viwanja vya Wingwi Mapofu, mchezo ambao umeikutanisha timu ya Imara FC kwa bao 1 na Maendeleo FC kwa 0.
Waheshimiwa viongozi pamoja na wanamichezo, leo tumekutana hapa kwa dhamira moja tu. Dhamira yetu ni kuendeleza shughuli za michezo ambazo kama tunavyojua michezo yako katika ilani ya uchaguzi ya CCM, lakini vile vile michezo tayari yameundiwa vitengo mbalimbali na yamefanywa jitihada mbalimbali katika kuhakikisha kwamba michezo hapa nchini inaimarika.
Kwa upande wao, mkuu wa wilaya Micheweni Mgeni Khatibu Yahya na mkuu wa wilaya Wete Hamadi Omar Bakar wamesema wameamua kuanzisha ligi hizi katika wilaya hiyo kwa lengo la kuondoa changamoto za ajira na kuhamasisha utoaji wa risiti za elektroniki na kukataa risiti ya mikono.
Naombeni vijana wangu, muda wote ambao mutakuwepo kwenye ligi hii, na waomba mudumishe nidhamu na heshima. Sitopenda kuona kuna kijana kapigwa, katukanwa, alimradi michezo ni furaha.
Kanuni, taratibu zote mnazielewa, tuendelee kuzizingatia hizo ili kuweza kuboresha kiwango chetu cha michezo ndani ya wilaya yetu, lakini pia na zile taratibu na kanuni zote ambazo tunaelezwa kusudi tusiingie katika majanga ambayo hayahusiani na hili swala la michezo.
Afisa mdhamini Wizara ya Fedha na Mipango Abdulwahab Saidi Abubakar na mdhamini wa Wizara ya Habari, Vijana na Utamaduni na Michezo Mfamau Lali Mfamau wamesema endapo vijana watajikita katika masuala ya michezo wataondokana na janga la udhalilishaji na watakuwa mstari wa mbele kwenye uhamasishaji wa kukata risiti za elektroniki.
Vijana wenzangu, haya yote yanafanywa haya na viongozi wetu, kwa maana lengo kutuunganisha pamoja ili kwa pamoja tuweze kushikana, kushauriana. Nawaomba sana vijana, tafadhalini sana, msije mkatumika vibaya.
Kulifikia mashindano haya ambapo tumeona slogan ya mchezo huu pamoja na mambo mengine ni kushajihisha utoaji wa risiti ya kielektroniki, lakini pia kukataa risiti ya mkono.
Nao kapteni wa timu ya Imara FC Hussein Albakar na kapteni wa timu ya Maendeleo FC Hamad Muhammad Salum wamesema kuanzishwa kwa ligi hii kutatoa hamasa kwa vijana katika masuala ya michezo na kuondokana na tabia ya kukaa vijiweni ili kujikinga na utumiaji wa madawa ya kulevya.
Mchezo wa leo kwanza kwangu ni faraja kwa sababu kwanza nimepata ushindi wa goli 1-0, lakini vile vile tumeonesha kwamba sisi ni mabingwa.
Kwenye suala la udhalilishaji. Mama kama mama, nikasema niwaunganishe vijana.
Sababu tulikuwa tuna uwezo wa kushinda, lakini tu bali tu ilikuwa ni wachezaji wangu walikuwa na hofu ya watu, kwa sababu ni wachezaji ambao ni wadogo, hawajaweza kuona kusanyika watu kama hivi. Badala ya kuona kusanyika watu kama hivi, nahisi kama wengi wote wao walitoka kwenye formation ya mpira. Sasa kwa kweli ilikuwa wakiangalia sana watu na ile kelele walikuwa wakiziweza, lakini uwezo walikuwa kushinda magoli tulikuwa tunao, kwa sababu nafasi tumezipata, tumepata penalty ya clear, lakini ndio bahati mbaya mchezo haukuwa wetu, tukaweza kuitupa ile penalty, tukapata nafasi nyingi tukashindwa kuzitumilia.